Tumefanikiwa, tumewatoa, tumeenda hatua inayofuata. Na mimi niwahakikishie, mpinzani huyu ambaye tumepewa sisi, angepewa timu yoyote ya Tanzania, safari yao ingekuwa imeishia hapa.
Wangekuwa washaumaliza mwendo.
Hakuna timu yoyote katika tatu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya CAF msimu huu ina uwezo wa kumfunga huyu bwana. Ni Simba Sports pekee. Tuna kila sababu ya kujipongeza, wala hatuna haja ya kuangalia tumechezaje. Sisi tunachoangalia tumefuzu, tumekwenda hatua inayofuata. Asikwambie mtu Simba amecheza vibaya. Timu iliyocheza vibaya imeondolewa mashindanoni, iliyocheza vizuri inaelekea hatua inayofuata.
Makofi kwenu.
Mpira ni mchezo wa wazi, wala hakuna haja ya kufichana. Tulizidiwa kweli kweli, lakini umakini wa wachezaji wetu na uzoefu wao ndio ambao umefanikiwa kutuvusha hatua hii na tunakwenda hatua inayofuata. Mpira wa miguu ni mchezo wa kujifunza kila siku, ni mchezo wa kupata ubora kila siku. Tulivyocheza hatua hii ni tofauti kabisa na tutakavyocheza hatua inayofuata. Kwa hivyo niwahakikishie ndugu zangu wana Simba, hatua kama hii sio hatua ya Simba kupiga ana anado kwenda hatua inayofuata. Tulijua hata wacheze vizuri kama bonge la dada la Mbosso, lakini tutawatoa. Hawakuwa na namna yoyote ya kumtoa Simba nyumbani kwetu. Walifanikiwa Jwaneng Galaxy, walifanikiwa UD Songo miaka 6 iliyopita. Simba ya sasa haiwezi kutolewa hatua hii, na safari tulioianza hapa, hatua ya mwisho ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Mwendo wetu utazidi kuimarika na utazidi kuboreka siku hadi siku, na hatua zinazokuja tutakuwa imara na tutakuwa bora zaidi na zaidi. Neno langu la mwisho kwa ndugu zangu wana Simba, presha najua ilikuwa kubwa sana, lakini Mungu ametusaidia, ametuvusha, tumekwenda hatua inayofuata. Shukrani za kipekee kwa wachezaji wetu wote namna ambavyo wamejituma, na shukrani za dhati kwa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, ndiye ambaye amesimamia hii leo na hatimaye tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata. Hili tumelimaliza. Sasa tunaangalia hatua inayofuata, na sisi tunawaambia hatuishii hapa, safari yetu bado inaendelea. Tarehe 1 tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC, na huko pia tunakwenda kuendeleza dozi mpaka ubaya ubwela part 2 uweze kukamilika. La mwisho, ndugu zangu wana Simba, baada ya kutoka hapa hii leo, kila mtu atembee kifua mbele. Tumefanya kazi ya kiume kweli kweli, huwezi kulinganisha na timu nyingine ambazo zimecheza na mdondokela. Sisi tumecheza na timu ya maana kweli kweli na bado tumewaondoa. Leo tumeangalizia mpira hapa Coco Beach. Of course tumeenjoy, lakini sio malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kwenda uwanjani tukawape sapoti vijana wetu, lakini tumeangalizia mpira hapa Coco kwa sababu ya adhabu ambayo tumepewa. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wana Simba, mechi inayokuja tutaruhusiwa kuingia uwanjani kama kawaida. Adhabu yetu imekwisha, lakini adhabu hii ituache na somo.
Adhabu hii ituache na mafunzo. Adhabu hii itufunze jambo la msingi, tuache kufanya vurugu viwanjani.
Mwanangu, sema sema mwanangu Ahmedi,
Tuanze kujilinda wenyewe kwa wenyewe viwanjani. Ukimwona mtu ana shobo ya kutaka kuingia uwanjani, mnamkamata, mnamdhibiti na ikiwezekana mnamtoa uwanjani, kwa sababu kosa la mtu mmoja limetugharimu hii leo, tumeshindwa kwenda kuwapa sapoti wachezaji wetu.
ndio wanatuponza, ndio wanatuponza,
Kwa hiyo tuna kila sababu ya ulinzi kuanza wenyewe kwa wenyewe majukwani.
tunakuja kwa baharini, sio wanatuponza, tunakuja kwa baharini
Na unakuta wengine hata sio Simba tu, wamevaa jezi ya Simba, lakini anafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
ili tukae baharini, hatuwezi kukaa baharini.
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule mzunguko, sisi ndio tunakaa nao kule VIPB na VIPA.
Ndio mwanangu Ahmedi, tunajua
Ukimwona mtu anawashawashwa, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose tena nafasi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu yetu.
ili atuponze. Mi nitamtia ngumi la mweno.
Lakini la mwisho ni faini ambayo tumetozwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, hebu tupambane ndani ya wiki hii tumalize faini hiyo ili mechi inayokuja turuhusiwe kuingia uwanjani.
Tunalipa, hatuna shida, tunalipa, tunalipa.
Namba za kuchangia tayari tumeshazitoa, twende tukachangie kwa pamoja, tulimalize hili jambo, adhabu hii ishe, mechi inayokuja tukutane pale Benjamin Mkapa.
Taja kwanza mimi mama Boko 500. Ahmedi, mi nitalipia 2000.
Pamoja na kwamba sisi tumefungiwa, hatujaingia uwanjani hii leo, lakini ni kama vile na wenzetu na wenyewe wamefungiwa jana, hawajakwenda uwanjani.
Ndio nalipa 2000, nalipa 2000.
Kwa hiyo sisi na wao wote tumefungiwa, wote hatukwenda uwanjani.